Kwa jina rasmi anajiita Simba Zee ama Simba ambalo limezeeka, Blue Baisa Kabaisa kutoka 255, ambapo tuko kwenye entertainment leo, ambapo ni msanii ambaye ni msanii wa zamani sana, na cha kushangaza ama cha kustaajabisha, aliweza kujitokeza na kusema kwamba yeye ndio msanii pekee yake ambaye amepiga mahits kibao ambayo hayakupewa taji, yani hayakupewa trophy ile ambayo inahitajika kama wasanii wengine kina Diamond Platnumz pamoja na kina Alikiba, yale mataji ambao wanajinyakulia. Na pia vile vile hapo juzi aliweza kuitwa ndani ya nchi ya Kenya Jumamosi iliyopita ili aweze kutumbuiza, ambapo zilikuwa ni zile nyimbo ambazo zilipendwa ama nyimbo za zamani. Hivyo basi Blue Baisa na pia vile vile akawa miongoni mwa wale wasanii ambao walikuwa ni wa zamani ambao waliweza kuitwa ndani ya nchi ya Kenya ili waweze kutumbuiza umati ambao ulikuwa umewasubiria. Kiukweli kabisa utaona wazi shahida dhahiri shahiri, Mr Blue Baisa ni msanii ambaye amejinyakulia mashabiki kibao sana nchi ya 254, licha ya ule uimbaji wake, lakini pia ule mavazi yake ambayo alikuwa akiyavaa zamani zile za mapozi na mi mapozi na we, ni mavazi ambayo yalinyakua vijana, akili za vijana sana, na vijana wengi sana walikuwa wanavaa mitindo kama ya Mr Blue. Hivyo basi alipoingia ndani ya nchi ya Kenya kama Simba Zee alipata heshima yake ambayo inastahili. Of course alipatana na mabloggers fulani vile wa Mombasa pale na 001, ambapo alikuwa ni yule Tizo Media plus Captain Nyota ambao walimuuliza maswali baadhi hapo, na moja ya maswali ambao walimuuliza walimwekea msanii ambaye ni mchanga ama msanii ambaye ndio yaanza game ama msanii ambaye ndio yajitahidi kuchipuka kwenye uimbaji mzima huno, ambaye anajiita KO Kenya, ambayo ndio jina lake ambayo aitumia kwenye social media zake, KO Kenya. Hivyo basi Mr Blue aliulizwa swali la kwanza endapo anamjua huyu msanii ama endapo anajua nyimbo za huyu msanii, kwa sababu nchi ya Kenya ama Mombasa kwa ujumla, huyu msanii ameweza kupiga ngoma ambazo zilikuwa zinaonekana kama ni some of the hit song ndani ya 001 kwa ujumla. Kuna ngoma ambayo inaitwa Kasuku Wangu Mama, something like that, na alianza kuimba akiwa yuko shule vile vile ambavyo Kabaisa pia vile alianza kuimba akiwa yuko shule mwanzo. Kabaisa aliimba akiwa mdogo sana, na ni mmoja wa wasanii ambao waliweza kuaminisha wazazi ya kwamba wanafunzi ama mtoto mdogo anaweza akaingia kwenye industry ya mziki na akafanya mziki na ukamlipa, akategemea mziki kama maisha yake ama kama biashara yake. So swali aliloulizwa Mr Blue ni je, anamfahamu huyu msanii ama anajua nyimbo hata moja ya huyu msanii? Mr Blue akakana pale pale na kusema kwamba sijui huyu msanii na sijui nyimbo hata moja aliyoimba huyu msanii. Mashabiki wa nchi wa Kenya waliweza kutoa kama kumkashifu huyu msanii, kumwambia kwamba fanya bidii sana ili ujulikane kwa sababu haujulikani. Wengine wakamtukana Mr Blue wakamwambia kwamba anadharau wasanii wa Kenya. Wengine wakasema kwamba ni sahihi Mr Blue asimjue kwa sababu hajafanya juhudi ya kupeleka mziki wake nje ya boda, na wengine pia vile vile wakasema kwamba ni changamoto tu hapa na pale, lakini ipo siku Mr Blue atakuja atamtambua huyu msanii. Mr Blue alipopatana na hizi comments na akapatana na haya mawazo tofauti tofauti ya watu, Mr Blue hakusita alipoombwa kolabo na huyu msanii ile siku alionana, kwa sababu KO Kenya alikuwa ameitisha kolabo na msanii. Mr Blue alishangaza wengi, ambapo alimwambia huyu jamaa akamwambia kwamba we gonna go to studio ama we gonna go studio so that we can do collab me and you, na hivyo ndivyo ilivyotokea. Jamaa walichimba ndani ya studio pale na wakafanya bonge moja la hit ambalo hawaja release sasa hivi, bado hawaja release, lakini kulingana na wale ujuzi wa kusikiliza wenye masikio ya mziki automatically wamesema it's going to be a hit. So unaona wazi kabisa kwamba it's not going to be, yani it's not easy like other artists from Tanzania. Yani sio rahisi kama waimbaji ama sio rahisi kama wale ambao ni wasanii wengine kutoka nchi ya Tanzania ambao ni maselebre ama ni wenye wanajulikana, wametengeneza jina, brand yao imekuwa kubwa pale juu, kufanya kolabo na msanii ambaye ni mchanga ama kufanya kolabo na msanii ambaye amemuitisha kolabo. Tulikuwa tunaona Mr. Alikiba pamoja na Diamond Platnumz ambapo wanachaji pesa nyingi sana. Endapo utakuwa unataka kufanya kolabo nao, basi itakubidi ufanye Uzitoe nyingi sana endapo more special kama wewe ni mchanga. Nitakupa mfano tu wa yule ambaye anajiita Brown Mauzo, Brown Mauzo ambaye wengi wanamjua kumfahamu nchi ya Kenya, ambaye alikuwa ni mchumba wa Vera Sidika, ambapo alimbidi ama ilimbidi atoe pesa nyingi sana ili mradi apate kolabo ya yeye na yule ambaye ni Alikiba Swalehe that is, na vile vile pia Akothee naye pia vile vile ambapo alipokuwa ni mchanga naye pia vile ilimbidi atoe pesa nyingi sana ili aweze kupata collaboration ya Diamond Platnumz wakati huo ambapo pia Diamond hakuwa ako pale ambapo yupo sahihi. So unaona wazi kabisa Mr Blue ametushangaza, au Mr Blue ametuonyesha kwamba yeye hana kiburi na yeye hana ule yale majigambo ambao wasanii wengine hujifanya wako nayo endapo wako pale juu. So kwa kweli kabisa Mr Blue Baisa anahitaji congratulation kwa sababu ni msanii ama ni moja ya msanii ambaye ni bonga moja la msanii ambao kiukweli nchi ya Tanzania wanajivunia kuwa naye, na kiukweli kama Kenya hapa vile alivyokaribishwa na vile alivyopokelewa, I'm very much sure kwamba Blue Baisa anajihisi ya kwamba yuko nyumbani akiwa 254. So a big congratulations to Mr Blue kwa kushika kijana wetu ili kumpeleka pale ambapo yeye yupo ama kumkaribisha ili aweze kuwa karibu ya pale ambapo Blue Baisa yupo. It is what it is in the entertainment. It's KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching guys. Till next time. So mmoja wa maproducer wakali ndani ya mji wa Mombasa ambaye anajiita producer Kailo ndio aliweza kumtia Mr Blue kwenye studio pale na kijana KOK Kenya, ambapo wanatoa bonge moja la hit. Wale ambao walihudhuria hino session wanaweza wakasema kiukweli kabisa, na kama ule atasema ile sauti ya mziki ama masikio ya mziki mzuri kama mtu ako nayo kiukweli, hapa atajua kabisa there's a big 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 blast is coming on the way. So nitakuachia tu kionjo kama itakubali, na ikikataa ujue copyright wamefanya mambo yao.
Linki.
Ah, basi.
Fungua.
Hii nini?
Naona KO akutana na uso kwa uso. Unajua ukishasikia uso kwa uso unajua iko na kitu.
Eh.